Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asalullah subhanahu wa ta'ala an yazidana ilman wa an yarzuqana fahman wa an yaftaha lana futuha alulama walarifin. Allahumma amin. Majlisi yetu iliyopita tulijibu shubha zilizoletwa katika hadithi ya An-Nuzuli, na kama kuna Muislamu hajaisikiliza katika wale wanaofuatilia hizi majalis, basi arudi akaisikilize, ni muhimu sana. Hadithu Nuzuli ni hadithi ambayo ipo katika vitabu kama vile Bukhari, lakini pia ipo katika Muslim. Na hadithi hii tulisema kuwa ni mutawatir. Kuna vitabu vingine kama vile Muwatta ya Alimamu Malik imepokelewa pia na vitabu vingi vya hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, anateremka Mola wetu tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye anamjua zaidi Mola wake, na maswahaba wanajua zaidi lugha ya Kiarabu, na ndio maana Mtume alitumwa ili kuwafundisha watu. Mtume akawaambia maswahaba, Mola wenu anateremka katika theluthi ya mwisho wa usiku. Hao ndugu zetu wakasema linateremka jambo lake, bali hateremki yeye mwenyewe bidhati. Wakasahau kuwa unaposema hateremki yeye, maanake unajua ghaibu wewe. Yaani mfano wewe ukiulizwa fulani amekuja, hakuja, maanake unayakini kwa sababu una ushahidi, umeona kuwa hakuja. Kwa hiyo Allah anaposema kuwa anateremka, alafu wewe ukasema hateremki, maanake wewe unajua zaidi kuliko Allah na unajua zaidi kuliko Mtume aliyesema yanzilu rabbuna, anateremka Mola wetu. Kiarabu safi kabisa. Na ndio maana katika halaka iliyopita ndugu zetu walikuja na shubha nyingi, kama angekuwa anateremka basi angesema hivi, yani shubha nyingi, na tukazibatilisha zote. Maana kuna sehemu nilisikia wakisema kuwa Mola wetu sisi ni sawa na kama vile anafanana na ule Mungu wa kina sijui kina au wa Kristo. Sasa wanashindwa kuelewa kuwa masaili haya tunamzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala. Eti kwa sababu Wakristo wakiomba dua wanasema ewe Mola wetu uliye mbinguni.
Shekhe, nimekumbuka kitu ambacho tumewahi kukifanya miongoni mwa mambo ambayo wao mawahabi ndio wanachokifanya, wanampa Mwenyezi Mungu mwili alafu baadaye wanabadilisha ule mpira wanaelekeza kwa watu wala ashaira.
Aiwa.
Sasa hapa yeye anasema kwamba Mwenyezi Mungu anashuka. Watu wa Sunnatul Jamaa wao wanasema Mwenyezi Mungu yupo bila ya sehemu.
Sah.
Wao wanasema Mwenyezi Mungu yupo na sehemu, sehemu yake wapi? Huko mbinguni au kwenye arshi kwa mujibu wao.
Mbinguni.
Sasa hii ni hatari sana kwa sababu inaonyesha kwamba Mungu wa mawahabi na Mungu wa Wakristo ni Mungu wa namna moja, kwa sababu hata Wakristo wanaamini kwamba Mungu Baba aliye mbinguni au aliye juu.
Juu. Sah.
Umeona?
Sah kabisa.
Na sisi tulileta hadithi ya jaria, mpaka leo hatujapata majibu. Na mimi nasubiria bifarighi sabri, nataka nipate majibu ya hadithi iliyokuwa katika Muslim. Mtume alipomuuliza ule binti Allah yuko wapi, ule binti akasema Allah fi sama. Twasubiria majibu. Sisi hatuna neno, sisi ni hoja kwa hoja, wala hatutamkashifu mtu wala hatutamtusi mtu. Na kama kuna sehemu tumemtusi mtu, sisi tuko mbali, yani tumeteleza. Sisi ni hoja kwa hoja, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsanu, usifanye jidali na watu wasiokuwa Waislamu. Sisi ni Waislamu. Usifanye jidali na wasiokuwa Waislamu isipokuwa kwa yale yaliyokuwa mazuri.
Kwa hiyo hadithu nuzuli wao wakaipinga, wakasema haliteremki, wakasema hateremki yeye bali lateremka jambo lake. Lakini majlisi hii ya pili wakaja wakasema sisi hatupingi nuzuli ya Allah, nuzulullahi.
Labda nikwambie ndugu yangu na ndugu zetu ambao mnafuatilia, hakuna yoyote katika sisi anayepinga nuzulullah. Sisi tunachopinga, tunapinga ni hizo tafsiri zenu mnazotafsiri katika neno yanzilu rabbuna, anateremka. Hiyo tafsiri sisi ndo ambayo tunayo ikataa na tunayoipinga.
Kama hampingi nuzuli ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini mmesema kuwa lateremka jambo lake? Hii ni nukta yatakiwa ipatikane majibu, na kuna nukta nyingi huwa hatupati majibu. Sisi lengo letu ni kuwa Waislamu waelewe Mola wao yuko wapi. Lakini pia katika majalisi zilizopita, katika nakumbuka ilikuwa ni majlisi ya kwanza, tulileta hadithi ya Isra na Mi'raj. Mpaka leo hatujaiona maelezo yake, hatujaona chochote kuhusu hadithi ya Isra na Mi'raj. Tuliambiwa tutaletewa majibu, mpaka leo hatukupata majibu. Kadhia nyingine ni katika kufanya tafwidhu. Nieleze kidogo manhaji ya wanawachuoni Ahlusunnati wal Jamaa kadiman, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema vizazi bora ni kizazi chake na kizazi kijacho na kile cha tatu. Lakini baada ya watu wale bora kumalizika, ndio watu wakawa na ujasiri mkubwa sana wa kuzungumzia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Na moja ya matukio yaliyotajwa katika vitabu ni tukio la Imamu Malik rahimahullahu ta'ala alipoulizwa na mtu mmoja, alipoambiwa ya Imam, kaifa stawa, Allah subhanahu wa ta'ala amestawi vipi? Kusema kweli maneno yale yalimfanya Imam Malik akabadilika.
Katika swala la istiwa, neno istiwa likibakia kuwa istiwa, ukalitafsiri hivyo hivyo au ukalitamka hivyo hivyo istiwa, hapo unakuwa umekwenda sawa sawa, kwa sababu umefanya tafwidhi.
Imam Malik akamwambia yule muulizaji, alistiwau maalumun, neno istiwa lajulikana. Huyo ni Imam Malik anasema neno istiwa lajulikana katika lugha ya Kiarabu. Hawa wanasema neno istawa uliache kama lilivyo, yani usilifasiri. Alikwambia nani? Wanaochuoni waliposema zile aya za sifa msizifasiri, zipitisheni kama zilivyokuja. Maana yake nini? Ni haya maelezo ya al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala. Imam Malik alipoulizwa Allah subhanahu wa ta'ala amestawi vipi katika arshi yake, Al-Imam Malik akasema alistiwa'u ma'lumun, kustawi kwa Allah kunajulikana, walkaifu majhulun, lakini namna ya kustawi haijulikani, wasualu anhu bid'a, na kuuliza jambo hilo ni uzushi. Kisha Imam Malik akamwambia yule mtu, walam araka illa rajulan sua, na mimi sijakuona ila naona we ni mtu mbaya sana. Imam Malik akaamrisha wanafunzi wake wamtoe yule mtu akamtupe nje ya msikiti. Kwa nini? Kwa sababu ameuliza suala ambalo ni zito mno. Manake ni kuwa wanawachuoni walikuwa wanaelewa. Wanaelewa vipi?
Wanaelewa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anaposema kuwa amestawi juu ya arshi yake, wanaelewa kwa sababu neno istawa lajulikana ni kuwa juu ya kitu, na kuwa juu ya kitu sio lazima kukaa. Na hii maudhui ya istiwa sio sasa tu, hapa ninagusia kidogo tu, lakini hii sio maudhui yetu. Hivyo hivyo hadithi inayosema kuwa Allah ateremka, wanawachuoni wakaipitisha kama ilivyo, na ushahidi wa hilo ni maneno ya al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, na maneno haya yamepokelewa katika kitabu Sifatul Uluwi cha Ibn Qudama, rejea ukurasa 180, kitabu mashuhuri katika aqida kinachozungumzia sifa za Allah cha Ibn Qudama, kinaitwa Sifatul Uluwi. Lakini pia ukirejea kitabu Al-Uluwu Lilali cha Al-Imamu Dhahabi rahimahullahu ta'ala, twamjua Al-Imamu Dhahabi nani? Wanasema hivi, qala Shafi'i, amesema Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, Al-Imamu Shafi'i asema alqawlu fi sunnati allati ana alaiha, ile kauli kuhusiana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kauli ambayo mimi niko nayo, wa raaitu ashabana alaiha, lakini pia nikawaona jamaa zetu wakiwa katika kauli hiyo au sunna hiyo, ahla alhadithi, ambao ni watu wa hadithi, alladhina raaituhum, ambao nimewaona, fa akhadha anhum, na wakachukua kauli hiyo kutoka kwao, mithlu Sufyan, mfano Sufyan wa Malik na al-Imamu Malik. Al-iqraru ni kukiri. Imam Shafi asema kauli ambayo walikuwa nayo watu wa hadithi, lakini pia kauli ambayo Imam Shafi ako nayo mwenyewe, lakini pia ndio kauli ya Sufyan ambaye ni mwalimu wa al-Imamu Shafi'i, lakini pia ndio kauli ya al-Imamu Malik ambaye pia ni mwalimu wa al-Imamu Shafi'i. Kauli gani walikuwa nayo? Kwanza, al-iqraru bi shahadati an la ilaha illa Allah, ni kukiri kuwa hapana mola apase kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kauli ya kwanza hiyo. Wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Wa anna Allah ta'ala yanzilu ila samai dunia, na kuwa Allah anateremka katika mbingu ya dunia, kaifa shaa, kwa namna anayotaka mwenyewe, yani anajua mwenyewe anateremka vipi. Haya ni maneno ya al-Imamu Shafi'i. Sasa njoni mseme haya maneno hayakuthibiti kwa al-Imamu Shafi'i. Si hivyo tu, ukienda katika kitabu Tabaqatul Hanabila, kitabu Tabaqatul Hanabila juzu ya kwanza ukurasa 282. Tabaqatul Hanabila ni kitabu cha Ibn Ya'la ambaye ni katika ulama wa Hanabila. Anasema akinukuu maneno ya al-Imamu Shafi'i, waqala Shafi'i rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, lillahi tabaraka wa ta'ala asma'u wa sifatun, Allah subhanahu wa ta'ala ana majina na yuko na sifa. Jaa biha kitabuhu, kitabu chake kimekuja kueleza hizo sifa na hayo majina. Wa akhbara biha nabiyuhu, lakini pia mtume wake akatueleza sifa za Allah na majina ya Allah. Wa annahu yahbitu kulla lailatin, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anateremka kila siku, ila samai dunia, katika mbingu ya dunia, bikhabari rasulillahi, kwa mujibu wa habari ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya ni maneno ya al-Imamu Shafi'i.
Akithibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ateremka. Ateremka vipi? Hatujui. Hiyo ndio maana ya tafwidh. Tafwidhu sio kuacha kufasiri, kwa sababu ukisema yanzilu, hili neno yanzilu katika lugha ya Kiarabu hili neno lajulikanwa. Sasa ukisema yanzilu maana yake sisi hatujui, yani haujui vipi? Usichojua ni kaifia, sio tafsiri ya neno.
Kwani ukisema yanzilu rabbuna yani yanzilu rabbuna, kwani ukisema yanzilu rabbuna yani yanzilu rabbuna alafu ukasema kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, unakuwa umepata shida gani?
Sallallahu alayhi wasallam. Hapana, hakuna shida.
Kwa nini useme anateremka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ukishasema neno
Na ukisema mawahabi wanafasiri, kazi yao ni kufasiri yanzilu, anateremka, anateremka, hili ndio tatizo. Neno yanzilu ni tamko la lugha ya Kiarabu, ukilileta katika lugha ya Kiswahili ni kuteremka. Sasa Allah anateremka vipi? Hatujui. Hiyo ndio maana ya tafwidh waliokuwa nayo maimamu, kama ambavyo al-Imamu Malik aliulizwa kuhusu kustawi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akasema kustawi kunajulikana, lakini kaifia ndio hatujui. Ukisoma tafsir Al-Jalalaini katika kauli ya Allah aliposema lam yadkhuluha wa hum yatma'un, katika Suratul A'raf, Jalaluddin Suyuti rahimahullah, kuna riwaya pale ameitaja. Riwaya hiyo yasema ashabul a'rafi wakiwa katika zile kuta, zile a'rafi, zile kuta, Allah subhanahu wa ta'ala atawajia, na akiwajia watamuona. Sasa kama Allah atawajia, atawajia vipi? Atawajia vipi? Hili pia lahitaji majibu. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani ametuambia wujuhun yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Hadithi zipo, ukisoma hata Riyadhus Salihin mlango wa mwisho kabisa kuna hadithi kule Alimamu Nawawi ameziweka kuwa waumini watamuona Mola wao siku ya Kiyama. Huyo Allah tutamuona vipi? Allah atakuja, waumini watamuona, watamuona vipi? Sasa kama unakataa kuwa Allah hateremki, Allah hana sifa ya kuja, kwa sababu ndani ya Qur'an Allah amethibitisha sifa mbalimbali. Moja ya sifa ambazo amethibitisha ni al-itiyanu. Pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Suratul An'am, Allah asema hal yandhuruna, hawana wanachosubiria, illa an taatiyahumul malaika, isipokuwa wanasubiria wajiwe na malaika, au yaatiya rabbuka, au aje Mola wako, au yaatiya ba'dhu ayati rabbika, au zije baadhi ya alama za Mola wako. Je, hapa napo utafanya taharifu kuwa Allah haji? Kwa sababu hapa Allah ametaja vitu vitatu. Kwanza ametaja kuja kwa malaika, lakini pia kuja kwake, lakini pia kuja kwa baadhi ya alama zake. Hizi zote ni hoja, lakini lengo letu sisi ni watu waelewe. Sio lazima Shekhe Diwani awe mtu wa sunna, si lazima awe hivyo, lakini sisi tunachotaka ni yeye ajue maukifu ya watu wa sunna na Waislamu wajue maukifu sahihi ni ipi, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Kama kuna mtu anakufa afe, lakini amepewa hoja, na kama kuna mtu anaongoka aongoke, lakini amepewa hoja. Tatizo ni pale mtu atakapopotea bila kupewa hoja. Sasa wanawachuoni wamethibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anateremka, kama ambavyo sifa zingine watu wanazithibitisha. Tunathibitisha kuwa Allah anasikia, Tunathibitisha kuwa Allah anazungumza, tunathibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atakuja na waja wake watamuona wakiwa wametulia peponi. Sasa ukisema hapana, Allah haji, mtatujibu ile siku ya Kiyama watu watamuonaje? Ukisema hatujui, manake hivyo hivyo Allah anateremka, lakini sisi hatujui namna gani anateremka, kama alivyosema al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo maelezo yao mimi nimesikiliza, lakini nilikuwa naona ni yale ya kujirudia rudia tu, kwa sababu mimi najibu zile nukta ambazo naona hapa pana upotoshaji, mimi ndio ninajibu, kwa sababu kuna kauli zingine hapo amenukuu kauli ya kina al-Imamu al-Qurtubi, sijui kina Imamu nani, lakini zote marejeo yake zinarudi katika uelewa tu, kama ambavyo halaka iliyopita Sheikh alinukuu maneno ya Alimamu Tabari kama sijakosea, aliposema maneno ya Alimamu Malik aliposema man wasafa, tukatoa maukifu kwamba hapana, hapo Sheikh amekosea. Sasa tukirudi katika maneno ya Alimamu Tabari, ambayo hii ndio niliona ndio shubuha, siwezi kunyamazia. Ndugu zetu wamekariri kusema kuwa tafwidhi ni kuto kufasiri neno, na amekuja akasoma maneno ya Imamu Tabari rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake.
Sio hayo tu, msikilize bwana mkubwa al-Imamu Tabari, yeye anasemaje? Nenda katika Suratul Baqara, tazama katika aya Mwenyezi Mungu aliposema thumma stawa ila samaa. Nini alichofasiri huyu bwana mkubwa? Bwana mkubwa al-Imamu Tabari yeye anasema ala alaiha uluwa mulkin wa sultanin la uluwa intiqalin wa zawali.
Ya Allah.
Huyo ndo mwamba. Sasa aje mtu aseme kwa maana al-Imamu Tabari na yeye pia ni katika wale watu ambao yani wanachuoni waliopinda, maana hawakawii hawa jamaa zetu.
Walopinda.
Imamu Tabari kwa wanawachuoni wote ni mtu ambaye anakubalika na ni mtu anategemewa. Hakuna hata mtu mmoja atakayekuja kusema Imamu Tabari ni mpotevu, bali ukimwona mtu anasema Imamu Tabari amepinda, amepotea, basi yeye ndiye aliyepinda. Ramatni bidaiha wansallat, atakuwa ndio yeye. Sasa tukija katika hayo maneno aliyoyasoma hapo katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 29, Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye ndiye aliyeumba kwa ajili yenu vitu vyote vilivyokuwa katika ardhi. Thumma stawa ila sama, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akakusudia kwenda kuiumba mbingu. Imamu Tabari rahimahullahu ta'ala baada ya kuiweka aya hii thumma stawa ila sama, Imamu Tabari akawa anaeleza neno istawa katika matumizi ya lugha ya Kiarabu. Akaeleza moja ya maana ya neno istawa maanake ni ala wartafaa. Na baada ya kueleza zile maana zote, naomba tusikilizane vizuri ndugu zangu, ili mjue upotoshaji uko wapi, kwa sababu yeye amekuja amesoma maneno lakini ameshindwa kuanza sadru, yani mwanzo wa maneno. Pale mwanzo wa maneno pale kuna vitu kaviacha. Imamu Tabari baada ya kuweka maana ya neno istawa katika lugha ya Kiarabu lina matumizi mangapi, akasema hivi: wa aula almaani, katika hizi maana zote maana iliyokuwa karibu, biqauli llahi jalla thanauhu, katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema thumma stawa ala alaihinna wartafaa. Imamu Tabari asema katika hizi kauli zote ambazo amezieleza hapa, kauli ambayo ipo karibu zaidi na usawa Ni kulifasiri neno istawa kwa maana ya kuwa juu, ala wartafaa, amekuwa juu na amenyanyuka. Asema ala alaihinna, amekuwa juu ya hizo mbingu, wartafaa, na akanyanyuka, fadabbarahunna biqudratihi wa khalaqahunna, akazipangilia zile mbingu saba na akaziumba saba samawati, mbingu saba. Kisha Imamu Tabari akasema walajabu, lakini maajabu zaidi, mimman ankara almaana almafhuma min kalami alarabi, asema ajabu kwa mtu anayepinga maana inayojulikana katika maneno ya Waarabu, fi taawili qauli llahi taala, katika tafsiri ya kauli ya Allah aliposema thumma stawa ila sama. Imamu Tabari asema ajabu ya mtu anayekuja kupinga maana ya neno istawa, alladhi huwa bimaana aluluu walirtifaa, neno istawa ambalo lina maana ya kuwa juu na kunyanyuka. Haraba haraban inda nafsihi. Imamu Tabari asema wanapinga maana ya neno istawa kwa maana ya juu, wanapinga kwa sababu wanakimbia min an yalzamahu bizamihi, kwa sababu wanadai kuwa kama tutafasiri neno istawa kwa maana ya juu, idha taawalahu bimaanahu almafhumi, an yakuna innama ala wartafaa ba'da an kana tahtaha. Imamu Tabari asema wanakimbia kufasiri neno istawa kwa sababu wanaona ili neno istawa lina maana ya ala, na ala ni kuwa juu. Sasa wanaona tukifasiri neno istawa kwa maana ya juu kana kwamba Allah alikuwa chini kisha baadaye akawa juu. Imamu Tabari anatoa sababu ya wao kukimbia kufasiri neno istawa. Fayuqalu lahu, basi ataulizwa mtu huyo, zaamta anna ta'wila qawlihi istawa aqbala. Sasa mbona unadai kuwa maana ya istawa ni aqbala, ni kuelekea? Afakana mudbiran ani samai fa aqbala ilaiha, je, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameipa mgongo samaa kisha baadaye akaielekea? Umeona hoja hizo anazozijenga al-Imamu Tabari. Fa in qala, akisema laisa biiqbali fi'li, sio kule kuelekea kivitendo, walakinahu iqbalu tadbiri, lakini ni ile iqbalu ya tadbiri. Qubila lahu, basi kauli yake itakubalika. Fakadhalika, basi hivyo hivyo, qul, sema, ala alaiha, amekuwa juu ya mbingu, uluwa mulkin wa sultani, ule ujuu wa ufalme na usultani. La uluwa intiqalin wa zawali, sio ule ujuu wa kuhama na kuondoka.
Sasa Imam Tabari anasema ala alaiha uluwa mulkin, anasema ya kwamba ukisikia Arrahmanu ala al-arshi stawa au fasawahunna thumma stawa ila samai, yeye anasema ala alaiha uluwa mulkin, maanake alitawalia. Ujuu unaosemekana hapa ni kutawalia utawala wa kifalme wa sultani. Ni utawala wa kifalme, sio ujuu wa kukaa. Kwani la uluwa intiqal, sio ule ujuu wa mtu ambaye anaweza kukaa kisha akawa na tabia ya kuhamahama.
Sasa hapa amesoma haya maneno akashindwa kuyaelewa huyu shekhe. Allah muongoze katika njia ya sawa, sisi na yeye. Hapa Imamu Tabari anathibitisha uluu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu uluu ziko mbili. Kuna uluu ambayo ni uluu almakani na kuna uluu almulki. Na hapa alimamu Tabari alikuwa anathibitisha uluu almulki.
Na Thumma stawa ila samai, yeye anasema ala alaiha uluwa mulkin, maanake alitawalia. Ujuu unaosemekana hapa, ujuu unaosemekana hapa, ujuu unaosemekana hapa, ujuu unaosemekana hapa ni kutawalia utawala wa kifalme wa sultani.
Alimamu Tabari anasema thumma stawa ila samaa ya hapa maana yake ni kuwa juu, ni uluwa mulkin. Kwa nini amethibitisha hivyo Alimamu Tabari? Kwa sababu neno istawa katika lugha ya Kiarabu mbele yake kuna muda inakuja fi na kuna muda inakuja ala na kuna muda inakuja ila. Istawa inapokuja ila ni kuumba, na ndivyo walivyotafsiri wanawachuoni, thumma stawa ila samaa, kisha Allah akakusudia akawa juu katika kuiumba nini? Kuiumba mbingu. Sasa kuwa juu, juu kivipi? Imamu Tabari akasema kuwa juu ni kuwa juu kiufalme na kiumiliki. Hapa hapajakusudiwa uluul makani, kwa sababu ila haijulishi nini makani. Na maelezo haya yanaungwa mkono na Alimamu Tabari mwenyewe alipofasiri kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa huwa ma'akum aina ma kuntum katika Suratul Hadid. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa huwa ma'akum, na yeye Allah yuko na nyinyi, aina ma kuntum, popote mtakapokuwa. Suratul Hadid. Imamu Tabari asema hivi, wa huwa shahidun alaikum ayuhan nasu, na Allah subhanahu wa ta'ala ni shahidi juu yenu enyi watu. Kisha Imamu Tabari akasema wa huwa ala arshihi, na huyo Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake, fauqa samawatihi sab'i, juu ya mbingu zake saba. Huu ndio msimamo wa Imamu Tabari. Hapa anathibitisha kuwa Allah yupo juu ya mbingu saba, manake yupo juu ya arshi. Sasa na huyu muiteni kwamba ni Wahabi. Kule alikosema uluwa mulkin la intiqala wala zawali, kule alikuwa anakusudia uluwa mulki, kwa sababu kule aya imekuja thumma stawa ila sama, aya zingine zimekuja arrahmanu ala al-arshi stawa, na hakuna mwanachuoni katika wanachuoni wa Ahlu Sunna aliyetolea dalili kuwa Allah yuko juu ya arshi yake kupitia kauli ya Allah thumma stawa ila sama. Hakuna mwanachuoni aliyetolea dalili kupitia kauli hii, bali kauli hii ameitumia Imamu Tabari kuthibitisha kuwa Allah yuko juu kiufalme. Al-Imamu Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala anasema wanawachuoni wamethibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu ya arshi yake kupitia aya sita zilizokuja ndani ya Qur'an. Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, kuanzia Suratul An'ami, Suratul A'rafi, Suratul Ra'di, Suratul Hadidi, Suratul Taha na zinginezo. Hizo ndizo ambazo wanawachuoni wamezijengea hoja kuwa Allah yuko juu kwa sababu neno istawa mbele yake likafuatiwa na ala. Kwa hiyo hapa ndipo nilipokuwa ninapakusudia maneno haya ya Alimamu Tabari rahimahullahu ta'ala. Kule alikuwa anakusudia uluwa mulki, sio uluwa almakani. Uluwa almakani amethibitisha katika aya mbalimbali, ikiwemo katika kauli ya Allah aliposema aamintum man fi samaa katika Suratu Tabaraka, rejea tafsiru Tabari. Kwa hiyo bado sisi tuko pale pale, hadithi nuzuli ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anateremka.